Karibu kwa taarifa zetu. Mtu mmoja amethibitishwa kufariki na wengine 9 kujeruhiwa vibaya baada ya jengo kuporomoka katika eneo la Makongeni hapa jijini Nairobi. Baadhi yao walifikishwa hospitalini Kenyatta kwa matibabu, huku waziri wa ardhi Charity Ngilu akisema jengo hilo lilijengwa kinyume cha sheria. Taarifa hiyo kwa kina tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Na sasa tunaungana na ripota wetu Francis Mtalaki ambaye yuko katika eneo la mkasa. Je, Mtalaki, kuna majeruhi zaidi ambao wameokolewa kutoka kwenye jengo hilo jioni hii?
Na Mashirima Kapombe, kufikia sasa hakuna majeruhi zaidi ambao wameweza kuripotiwa. Kama hapo tuliweza kuripoti awali, kumekuwa na watu 10 ambao wameweza kunusuriwa kutoka kwa jumba hili, na maafisa wa Msalaba Mwekundu pia wameweza kuthibitisha kwamba mmoja kati ya hao wameweza kufariki, huku watatu bado wamesalia katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo wanauguza majeraha, huku 6 kati ya 10 wakiweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Cha msingi pia ni wameweza kutueleza kwamba kuna wapendwa ambao jumla ya wapendwa 24 ambao wameweza kufika hapa katika eneo la mkasa na kuweza kusema kwamba wameweza hawawezi kutambua wapendwa wao wako wapi, na kati ya 22 shirika la Msalaba Mwekundu limeweza kutambua watu 5, na hivyo basi inamaanisha 17 kati ya matukio ambayo Wakenya wameweza kufika hapa na kusema kwamba wapendwa wao hawajaweza kujua mahala walipo. Basi shirika la Msalaba Mwekundu wamesema kwamba wapo mbioni kuona kwamba wameweza kusuluhisha swala hilo. Jambo lingine wameweza kutueleza ni kwamba shughuli hii imeweza kuendelea katika njia ya polepole. Hii ni kutokana na kwamba wanajaribu kila wawezalo kuona kwamba wameweza kunusuru maisha ya Wakenya ambao bado wamesalia humo ndani. Na tumeweza pia kuongea na maafisa wa polisi na vile vile kitengo cha NOS ambao wameweza kukua hapa kuanzia majira ya asubuhi. Wameweza kutueleza kwamba shughuli ambao wanaendeleza sasa ni kwamba yupo mama na mtoto mmoja ambaye anasemekana yuko katika jumba hili ambalo liko nyuma yangu, na mama huyo anaweza kuwasiliana kwa njia ya simu na ako na mtoto, na vile vile kuna kijana ambaye bado anasemekana kuwasiliana na simu na jamaa zao ambao wako humu nje. Mashirima,
Mtalaki, tungependa kujua labda maafisa hao ambao wanaendeleza shughuli za uokozi wanasema ni changamoto gani ambazo wanapitia haswa kumfikia mama huyo na mtoto?
changamoto kuu imekuwa ni kwamba jumba hili lazima liweze kufukuliwa kwa njia ya umakini sana, ikilinganisha kwamba maisha ndio wanajaribu kuwanusuru. So wameweza kutueleza kwamba wataweza kufanya kila wawezalo na kuomba Wakenya kuwa na subra, manake shughuli hiyo wanasema sio rahisi, na ikilinganisha ni kwamba kile wanachoweka makini ni kwamba wanajaribu kila wawezalo kuweza kuwanusuru Wakenya. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki. Tukirejelea taarifa yetu ya awali, mtu mmoja amethibitishwa kufariki na wengine 9 kujeruhiwa vibaya baada ya jengo kuporomoka katika eneo hilo la Makongeni hapa jijini Nairobi. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na wapangaji wa nyumba za jengo hilo, kulikuwa na dalili za jengo kuporomoka. Mkazi huyu kwa jina Eric Wambugu amekuwa akiishi kwenye jengo hilo na anasema aliponea chupuchupu.
Kwenda kutoroka nje, kufungua mlango aufunguki, umeshika kabisa, hata itingiki. Sasa nikijaribu kung'ang'ana nayo, all of a sudden kwa hii pillar ika crack na ikaachana mlango na mawe hivi zikaachana hivi. Sasa nikaona opening, kuona hiyo opening mimi nikarukia hiyo.
Akiendelea kutazama vifusi kusubiri iwapo rafikia wa karibu Lucy Njoki atanusurika, Emma Asonga anaendelea kukumbwa na huzuni, hasa uwezekano wa kumpata mwenzake hai ukiwa finyu.
Akaniambia, ambia hao watu wenye wanasaidia watu niko kwa mlango na niko na mtoto, but mtoto nimemkanyagia upande wa chini. Nikakuja nikaeleza ofisa, ofisa akaniambia hakuna vile watatoa hiyo mlango, akitoa hiyo mlango itamgonga. And then nikarudi kwanza, nikirudi from that time nimeuliza, akanipigia last call akaniambia mtoto amekufa na ako chini ya maji.
Waziri wa Ardhi Charity Ngilu amekashifu wajenzi waliohusika na ujenzi wa jengo hilo, huku akisema kuwa serikali itafanya uchunguzi kupata aliyehusika katika kutoa ruhusa ya kujengwa katika eneo hili la unyevunyevu.
I will establish the ownership of this land so that I know really who owns this land. And then after that, I'll be able to follow it up to know who made the approvals and also who was supposed to be religiously inspecting the development of this construction.
Takriban manusura 10 walifikishwa katika hospitali ya Kenyatta kupokea matibabu, huku wengi wao wakiachwa kurejea nyumbani.
Sasa nikiongea naye ameniambia niambie hao watu waharakishe cause pia maji inampata. And then hiyo ndio ilikuwa last call tukiongea. From that yako mteja.
This year mwezi wa 8 ndio mwenyewe amekuja ameanza kuongezea sasa ya 4 na ikamalizika ya 4, akaenda mpaka ya 5, saa ya 5 ndio ilikuwa ikiendelea.
Visa kama hivi si geni hapa jijini Nairobi. Kisa kibaya zaidi kilikuwa eneo la Nyamakima hapa jijini miaka michache iliyopita. Tukio la leo limeacha maelfu ya Wakenya na huzuni, hasa ikizingatiwa baadhi tu ya wenyeji wa nyumba wakitumia ulafi na kujenga majengo duni na hatari kwa wapangaji. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika eneo la Makongeni, Nairobi.
Na bila shaka kama alivyosema Mahmud katika taarifa yake, tukio hili si geni, na katika sehemu ya kauli yako tunauliza, je, unaridhishwa na viwango vya ujenzi wa majengo ya makao katika maeneo mbalimbali humu nchini? Je, unaridhishwa na viwango vya ujenzi wa majengo ya makao katika maeneo mbalimbali humu nchini? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155, tutumie harafa ukianza na neno ndio au la, ama unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo ama @mKapombe. Tukiendelea na taarifa zetu za kuvunja moyo, afisa mmoja wa polisi wa utawala ameripotiwa kuwapiga risasi wenzake watano na kuwaua papo hapo kisha kujiua usiku wa kuamkia leo. Mkasa huo umeripotiwa katika kituo cha polisi cha Shitsala eneo la Butere katika kaunti ya Kakamega. Mauaji hayo yanadaiwa kuchochewa na vuta ni kuvute kati ya marehemu na mkewe kuhusu kuwepo mwanamke mwingine nje ya ndoa. Lofty Matambo ana kisa hicho cha kusikitisha.
Kilio cha Elizabeth Were, mjane, siku moja tu baada ya mumewe ambaye alikuwa askari katika afisi za mkuu wa tarafa ya Shiatala kuwa miongoni mwa waliopigwa risasi na kuuawa.
Ukweli huyu msichana akatandika hapa ndani, wakaanza kulala. Taka kidogo nasikia kama marisasi inatoka.
Polisi wa utawala aliyetambuliwa kwa jina la Orlando aliyekuwa na umri wa miaka 29 anaripotiwa kuwapiga risasi wenzake wanne, mwalimu wa shule ya msingi na hatimaye yeye mwenyewe kujiua.
Ni mwalimu mdogo, alikuwa ameandikwa kazi na amekufa bila hata kufanya kazi yoyote.
The officer never showed any signs of stress, any sign of any problem the previous day and before. I was a very responsible officer. I know him personally.
Madai yanayopingwa vikali na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anayedai kumjua vyema Olanda.
He used to work at my house, and my family members complained of his behavior, his bad behavior, indiscipline, drunkenness, and therefore I requested his boss or the commander to change him.
Inadaiwa Olanda alirejea nyumbani na kidosho cha kando. Kumbe wenzake walikuwa wametoa habari kwa mkewe ambaye pia aliwasili na kuwafumania. Hili likazua utata na kuwalazimu majirani ambao pia ni polisi kuingilia kati, lakini usamaria huo uliwaponza watano hao. Si kisa cha kwanza cha polisi kutumia silaha visivyo manyumbani. Ni mwezi Julai tu mwaka huu ambapo afisa wa CID Julius Kimore alimuua mkewe na kujiua mtaani Kahawa West, huku visa vya askari wengi kujiua na hata kuwaua wenzao vikihusishwa na utata wa kimapenzi. Hali duni waishio maafisa hao ikikisiwa kuchangia mafadhaiko. Lofty Matambo, KTN Leo.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amejumuika na jamaa na marafiki wa hayati JJ Kamotho kwenye mazishi ya mwanasiasa huyo nyumbani kwake Mathioya katika kaunti ya Murang'a. Hayati amelimbikiziwa sifa kwa kuwa kiongozi aliyeshirikiana na jamii zote za Kenya bila kuathirika na hisia za kikabila. Kamotho alihudumia serikali ya Rais Moi kwa zaidi ya miaka 20. Kama anavyoripoti Carol Nderi, hafla hiyo ilihudhuriwa na naibu wa Rais William Ruto, spika wa bunge la taifa Justin Muturi na seneta wa Murang'a Kembi Gitura.
Ni katika uwanja huu wa shule ya upili ya Njombe Mathioya ambapo jamaa na marafiki walijumuika kumwaga marehemu John Joseph Kamotho almaarufu JJ miongoni mwa wandani wake. Mwenda zake aliaga dunia nchini Afrika Kusini akipokea matibabu. Alitajika kwa kusimama kidete na chama chake cha KANU alichohudumia kwenye wadhifa wa katibu mkuu kwa miaka 13. Kamotho ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 72 amesifiwa leo kuwa kiongozi asiyeathirika kwa mawimbi ya ukabila.
It's the politics that unites this country, the politics that goes, the leadership that goes beyond your village, your county, your community, your region, the politics that unifies the people of Kenya.
Tuwe watu ambao tutakumbukwa kwa yale mazuri ambayo tumeyatenda, lakini si ile vurugu tumeletea nchi.
Wanawe wanne na mjane Eunice Kamotho kwenye ujumbe wao walimtaja mwenda zake kuwa mtu aliyekumbuka familia yake kila mara licha ya ratiba yake nzito ya siasa.
Other times, he would come home, turn on the music, and begin to dance with Mom in the living room and to encourage us to join him in dance.
Ujumbe wa Rais mstaafu Daniel Moi ulimtaja marehemu Kamotho kuwa mtu aliyejitolea mhanga kujenga chama cha KANU. Ujumbe wa Moi ulisomwa na seneta wa Baringo Gideon Moi.
The late Kamotho will forever be remembered for having played a critical role during his tenure as Secretary General of KANU that ensured the party remained vibrant and strong.
Seneta wa Murang'a Kembi Gitura ambaye amekuwa mshindani wa Kamotho mwaka jana kuwania kiti cha useneta alisoma ujumbe wa Rais mstaafu Mwai Kibaki.
J. Kamotho was a politician's politician. He was a person of conviction, a person who stood by what he believed, and it did not matter to him too much that other people may think or have diverse views.
Viongozi wameapa kuendeleza miradi aliyoanzisha Kamotho. Mwenda zake John Joseph Kamotho amemiminiwa sifa kedekede kwa dhamira yake ya kitaifa na ambaye alikashifu ukabila, na basi viongozi wote wa kitaifa wamehimizwa na kuombwa kuiga mfano wake marehemu JJ Kamotho. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a.
Karibu tuingie uwanjani. Baada ya kuhudumu kama mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini kwa kipindi cha miaka 4, Mwangi Muthee amejiuzulu. Wiki iliyopita ilikuwa ni zamu ya kocha Paul True kujiuzulu sawia na Mwangi Muthee. Hali ya sintofahamu kati ya wanachama wa shirikisho la raga ndio sababu kuu ya uamuzi huo wa kujiuzulu.
Baada ya kuongoza shirikisho la raga nchini kwa takriban miaka 4, Mwangi Muthee amejiuzulu kama mwenyekiti wa shirikisho hilo. Kujiuzulu kwake kumejiri siku kadhaa baada ya aliyekuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Paul True kujiuzulu. Katika taarifa yake aliyotuma kwa vyombo vya habari, Muthee amekiri kuchukua uamuzi huo, sababu kuu ikiwa ni kutokuwa na uwiano mwema na bodi ya raga ya nchini. Hata hivyo, Eddie Omondi, katibu wa shirikisho hilo, amesema kuwa pengo hilo litazibwa.
Under our constitution, a union functions when you have 2 officers and 3 directors. We're still very much within that. So we are able to still run as a union, but as a board, we'll quickly scramble a meeting, hopefully within the next couple of days, sit down and come with a way forward.
Kumekuwa na vita baridi katika usimamizi wa raga nchini, jambo lililofanya wachezaji wenye uzoefu kudinda kujiunga na timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande. Hata hivyo, wachezaji hao wanatarajiwa kujiunga na kikosi siku zijazo.
We are committed to give the team, that's the management and the players, all the support they need. And we, as a board, are very aware of the precarious position we are in now, and more than anyone, we would like to get out of it.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande ilianza msimu wa mwaka wa 2014 na 15 na matokeo duni, na baada ya Felix Ochieng kuteuliwa mkufunzi mkuu wa timu hiyo ambayo haijaridhisha, shirikisho la raga linakusudia kuwa na mwamko mpya.
It's over and over. And then again, we have to appear before you again, and please just give us more, just a little more time. We'll be able to get back on track. And we can assure everyone that we will not be relegated.
Kwa sasa wengi wanaoenzi raga wanafuatilia kwa kina kujua atakaye mrithi Mwangi Muthee, huku kikosi cha Kenya kikitarajia kushiriki katika awamu ya Wellington mwaka ujao.
Aliyekuwa kipa wa timu ya taifa ya soka Mahmoud Abbas aliyeshamiri miaka ya awali kanda hii ya Africa Mashariki na Kati ametuzwa kwa juhudi hizo. Baadhi ya wachezaji walioshiriki katika ligi za humu nchini, hali kadhalika timu ya taifa Harambee Stars, waligura hadi Marekani kupitia kwa wakfu wa Global Soccer Network na wakaanzisha tuzo hizi kuwatuza wale waliofanya vyema katika soka humu nchini. Mahmoud Abbas ni wa pili kutoa taji hili baada ya aliyekuwa mchezaji matata wa Harambee Stars Joe Kadenge.
To see young men like you to arrange such occasion. You know, as today I'm here, I was in tears when I saw some of those pictures who were on the board 32 years ago. Long time. Some of you, I think you're not born that time, including the team manager of Harambee Stars is here today, Simon.
Naam, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama unaridhishwa na viwango vya ujenzi wa majengo ya makao katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Wanaosema ndio kwa swali hilo ni 5% huku 95% wakisema la, hawaridhishwi. Hashim Said kutoka Malindi anasema la, matatizo haya yote yanasababishwa na ulafi na ufisadi ambao unachangia hali hii. Pia Victor Wasonga kutoka Rongai huko Nakuru anasema Mashirima siridhishwi na tukio hilo, maafisa wanaosimamia ujenzi hawafanyi kazi, ni aibu kubwa sana. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kushiriki katika kauli yako na kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.